Bismillahi rahmani rahim. Karibu tena mtazamaji, tuangazie katika yale ambayo kwamba ni baadhi ya matokeo katika mwezi ambao kwamba ni watatu katika kalenda ambayo kwamba ni ya Kiislamu ya Hijiria, alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anagura na Abubakar radhiallahu anhu, yakiwa mengi katika mafunzo ambayo kwamba tunayapata. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anatoka akiwa na Abubakar radhiallahu anhu, akawa anaelekea na kuingia katika ghar ama kuingia katika pango ambapo kwamba walikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Makafiri walikuwa wanamtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, na katika kumtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa kuna Suraka ibn Malik kabla ya kusilimu kwake, yeye pia ni katika wale ambao kwamba walikuja kumtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwemo zawadi na ahadi ambayo kwamba ni kubwa walioahidiwa. Wakawa wanakuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye anaendelea na kisomo chake. Abu Bakar radhiallahu anhu anamwangalia Suraka, anakuwa na wasiwasi kwamba huyu atakuwa ni mwenye kuwaona, bal Suraka akawa ameathirika na kisomo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliporejea kwa wale ambao kwamba ni watu wake ama kaumu ambao kwamba alikuwa nayo, akawa anawaelezea kwamba hakika huu uso ambao kwamba ni wa Bwana ambao kwamba ni mkweli, mtu akiwa atakuwa ni mwenye kumuona, akikusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na upande wa pili akimwambia Abu Jahl akimweleza kwamba wewe waonaje ikiwa utaamini katika yale ambayo kwamba mtu anaoyasikia katika uso ambao kwamba ni wa mtu ambao kwamba ni mkweli, kumaanisha aliathirika na yale ambayo kwamba aliyasikia. Na hapa ndipo Suraka akawa amekuja kukabili Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumwambia kwamba mimi naamini katika yale ambayo kwamba umetumilizwa, na akawa pia katika hali kama hii anachukua ahadi na Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia, yapi ambayo kwamba ungetaka niyafanyie mimi, ama wajibu gani ambao kwamba ungenipa mimi niusimamishe? Rasul sallam kwambia, mimi tunataka kwamba wewe tu uchukue ahadi ya kutulinda na hawa ambao kwamba wanakuwa ni wenye kututafuta uwe ni mwenye kuwaregesha. Rasulu sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala ayadahu, akawa ni mwenye kumpatia katika ile nguvu na watu akawa ni mwenye kuamini. Suraka akawa ni mwenye kurudi akisema ama akiwa ni mwenye kuwaelezea na kuwaletea kina Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vile ambao kwamba ni vyakula na kuchukua ahadi ambayo kwamba ni ya kuwalinda. Hapa Mtume sallam alipokuwa ni mwenye kuondoka, akawa wale muhajirina na maanswari wanamlaki kumtunza Mtume sallallahu alaihi wasallam ama kumlinda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika hali kama hii ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapata ulinzi ambao kwamba ni wa kutoka kwa maanswari na nani ambaye kwamba na ulinzi ambao kwamba ni wa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna Allah huwa maulahu wal malaika, katika Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo mtawala wake na malaika, na Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni mwenye kumlinda hadi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku ambayo kwamba ni ya Ijumaa katika mwezi ambao kwamba ni wa Rabiul Awwal, akawa yeye ni mwenye kuelekea katika mji ambao kwamba ni wa Madina. Usibanduke ndugu yangu kuangalia ni yapi ambayo kwamba yalitokea kwa Mtume za sallam kipindi ambapo kwamba anaingia katika mji ambao kwamba ni wa Madina ama kabla ya kuingia katika mji ambao kwamba ni wa Madina. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.